Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia wakala wa vyuo vya mafunzo ya mifugo yaani LITA imeandaa mpango mkakati wa mafunzo ya muda mfupi kwa wafugaji kuhusu mbinu za ufugaji bora wa mifugo hapa nchini. Mafunzo haya yatatolewa kwa muda wa siku 7 katika kampasi zote za wakala au za LITA. Na utekelezaji wa mkakati huu unaanza tarehe 21 mwezi huu wa 9 hadi tarehe 16 mwezi wa 10, ambapo wafugaji watakaopata mafunzo katika awamu ya kwanza wataripoti vyuoni tarehe 20 mwezi huu wa 9. Ndugu mtangazaji, mada mbalimbali zitatolewa katika mafunzo haya kwa awamu ya kwanza, na mada ambazo zitatolewa katika hii awamu ya kwanza ni pamoja na kwanza, mbinu za ufugaji bora wa mifugo ya asili, ikiwepo ni pamoja na ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kwa hiyo hapa wafugaji watajifunza uchaguzi wa mifugo iliyo bora kwa ajili ya kufuga, lakini pia mbinu za uboreshaji wa mifugo ya asili, na pia wataweza kujifunza namna ya kuanzisha ranchi ndogo ndogo, unenepeshaji na masoko. Wataweza kupata mafunzo kwenye aina mbalimbali za magonjwa ya mifugo, tiba na kinga. Lakini pia wataweza kupata nafasi ya kujifunza kwenye mbinu za sheria zinazosimamia sekta ya mifugo na sheria mtambuka. Lakini pia watajifunza mbinu za ufugaji bora wa ng'ombe na mbuzi wa maziwa. Lakini pia watajifunza kuhusu nyanda za malisho, ulishaji, uvunaji, hifadhi na ulishaji wa malisho, lakini pia umuhimu wa upatikanaji wa maji katika nyanda za malisho na machunga. Pia watajifunza kuhusu matumizi sahihi ya mapato yatokanayo na mifugo na mazao yake ili kujiletea maendeleo. Na mwisho kabisa watajifunza fursa na taratibu za biashara ya mifugo na nyama nje na ndani ya nchi. Niendelee kusisitiza kwamba mafunzo haya kidogo yana gharama na yamekuwa yakisuasua kutokana na kukosa fedha kuwawezesha wafugaji kushiriki mafunzo haya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wadau wengine, mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kuwafadhili wafugaji waweze kuja kusoma, kupata haya mafunzo, waweze kupata ujuzi na taaluma ili waweze kuzalisha mifugo kwa tija na kuweza kuongeza pato la taifa ambayo inatokana na mifugo.
Hivyo sisi kama kampasi ya Buhuri tunao mpango ambao ni wa kutoa mafunzo kwa wafugaji wa maeneo mbalimbali hasa yanayozunguka chuo chetu na ya mkoa wa Tanga hapa, na hivi karibuni tutaanza hilo zoezi. Natoa wito kwa wafugaji wote ambao wanatazama na kutusikiliza ya kwamba ni vyema waje katika eneo husika hapa Buhuri waweze kupata mafunzo hayo ambayo tunatarajia yataanza tarehe 21 mwezi huu wa 9 na yataenda mpaka tarehe 16 mwezi wa 10. Hivyo wafike tuweze kujifunza kwa pamoja. Unajua wakati mwingine kutumia tu ule uzoefu sio kitu ambacho ni utaalamu husika. Ni vyema upate utaalamu kwamba hiki kitu kinatakiwa kufanyika hivi kiusahihi, ili na wewe unapoenda kufanya huko, lakini ujue kwamba kiusahihi hiki kitu kinatakiwa kufanyika hivi. Sio kutumia uzoefu, kutumia wafugaji wengine. Hiyo imepelekea wafugaji wengi kuwa wanapata hasara kwa sababu wanatumia uzoefu wa mtu mwingine. Wakati mwingine uwezo wa kugundua magonjwa au matatizo ya mifugo kwa mtu mwingine anaweza kuwa amefanya tu, Mungu amesaidia, lakini sio kwamba kila alichokifanya kilikuwa ni sahihi. Kwa hiyo tunatoa wito waje wapate elimu ya kitaalamu, na wakishatoka hapa najua wataenda kufanya vizuri zaidi, waongeze uzalishaji, wafuge kwa tija.